Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ni bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi kweli kweli hapa baada ya Paula kuwa ameposti hapa. Hii ni video ambayo inamuonesha bwana akiwa ananyonyesha na nini, so watu wakaja wakasema Paula bwana akatulia kweli kweli, kumbe kuzaa kunamfanya mtu atulie. Paula akatulia kweli kweli. Huyu akaja akasema mwambie mimi nampenda, kwa sababu kwamba si tuko busy na Jux na Sauzi. Huyu akaja akasema kwamba wasoma comment za waja kama mimi tujuane hapa wabongo bwana, akanyosha mikono juu kwa sababu kwamba yani ametulia mwenyewe na mwanae. Huyu akaja akasema mpaka raha yani, kwa sababu kwamba nimekaona kamguu kanarukaruka, ni kama Rio kabisa. Kwa sababu kwamba halafu nyie mambwa mnamsema dada Paula, wengine hata mlango wa shule mlikataa kuukanyaga juu ya kudanga na kuzalishwa na mabodaboda na makondakta, tena mkiwa na miaka 15, povu mapumbavu zenu nyie kabisa, tena mkome. Anasema akizaa kawazalia nyie, anasema kwamba machokoraa wa mwisho. So huyu hapa ni shabiki yake Hamisa, amekuja na kuwatusi wale wote ambao wanasema Paula ni shabiki yake Paula, anasema anawatusi wale wote ambao wanasema Paula ni ameacha shule, Marioo kajua kumtuliza, kambebesha mimba na sasa hivi ndo hivyo analea mtoto, so katulia kweli kweli. Alikataa shule akaona wazazi wake wanafaidi, so na yeye akaamua kuingia kwenye majukumu ndo apambane nayo. So huyu hapa anasema kwamba nyie wote ni wapumbavu nyie mnaomsema Paula. Au akaja akasema pia kwamba lazima atulie, mtoto bado ni mdogo, ngoja atimize mwaka ndio tutajua. Au akaja akasema du, ila walimwengu, kwa sababu kwamba sio kutulia tu, Marioo kajua kumtuliza, hao wengine hawakumpatia kama alivyompatia Badi. Akaja akasema pia kwamba huo ni uji ama. Huyu akaja akasema kwamba bado hajajua kukea mtoto vizuri, mtoto hatakiwi kurusharusha miguu hivyo. Huyu akaja akasema kwamba mpaka raha katulia, kwa sababu kwamba jamani kaa. Huyu akaja akacheka, mwingine akacheka, mwingine akasema kwamba kulea mchezo nini. Huyu akacheka, mwingine akacheka, mwingine akasema kwamba zama za kuficha sura zishapitwa bwana. Huyu akaja akasema ndo aweke kwenye kiti uji wa mtoto, kwa sababu kwamba nawaona watoto 2000 kwenye picha pamoja. Huyu akaja akasema kwamba ukishazaa lazima utajua na kulea. Ukiona mtu anazaa na hajui kulea ana mapungufu. Huyu akaja akasema pia kwamba ukishazaa hata kama hujui kulea utajua tu. Kwa sababu kwamba mashallah, kwa sababu kwamba ukishazaa bwana hamna mtu anakwambia tulia, ni unatulia mwenyewe. Huyu akaja akamwekea moja za love, kwa sababu kwamba kulea na ujana haiwezekani. Kulea na ujana ni kitu ambacho haiwezekani. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa kumsifia eti kwa kumsifia malaya mwenzio hujambo, kwa sababu kwamba naripenda mama yake ni bonge la somo. Huyu akaja akasema my love, nakupenda sana mrembo wangu, mashallah, wewe na mtoto wako mwenyewe. Akaweka kimoja cha kushukuru, kwa sababu kwamba kuzaa ni mapenzi ya mtu, sasa hivi sio kama zamani. Anasema mwachage ushamba jamani. Akasema kwamba ukishazalishwa lazima utulie tu. Akasema kwamba Mungu amsimamie inshallah. Huyu akaja akasema pia kwamba ukishakuwa mama akili yako yote kwamba akili itakuingia. Anasema kwamba hata kama unadhurura kliniki Mirembe, hata kama unahudhuria kliniki Mirembe, lakini ukishapata ukishaitwa mama, ukishakuwa mama, akili lazima ikuingie tu. Pia akaja akacheka, mwingine akacheka kwa sababu kwamba ila Paula bwana ametulia sana sasa hivi, endelea hivyo hivyo mama. Kwa sababu kwamba yani katulia sana mashallah, kwa sababu kwamba safi sana mdogo wangu, umetulia sana unalea. Kwa sababu kwamba mnaoongea shiti ni mayatima wa mapenzi na nyota zao za kunguni, akiguswa tu shombo.
Anasema mwacheni wivu na roho mbaya. So hapa anasema wanaomtukana na kuongea shiti kuhusu Paula nyota zao ni zimechacha, hawana mbele wala nyuma, nyota zao za kunguni wakiguswa tu shombo. Kunguni ukigusa tu shombo eh. Ya sasa kwamba Marioo kajua kutunza ise, kwa sasa kwamba sasa asitulilie na hilo begi lake hata atamtaka kwamba sasa asitulie na hilo begi lake atamtaka nani? Jamani, kwamba bwana sasa asitulie na hilo begi lake. Begi lake maana yake anamaanisha mtoto wake, eti atamtaka nani? Paula nani atamtaka? Au akaja akasema kwamba mimi mwanzo nilikuwa simpendi Paula, lakini akili ilivyotulia nikawaza kuwa mimi ndo sina akili. Sasa hili pepo naona linavyowatafuna wengi, na kwa hayo matusi jamani, alafu kulea ni kawaida tu, mlitaka amfungie mtoto wake ndani? Huo uwezo anao sana tu, ni vile amekuwa na kujitambua yeye ni nani jamani. So huyu hapa anasema mwanzo alikuwa anamchukia sana Paula na kumuona kuwa hana akili, lakini kwa sasa anasema yeye ndo anajiona hana akili na anaona kumbe watu wengi wanakuwa na hilo pepo la kumuona Paula hana akili, so wanatoka mapovu kwelikweli. Wanatokwa na mapovu kwelikweli. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba mbio za siafu huishia ukingoni. Anasema kwamba wahuni sio watu. Huyu akaja akasema kwamba kutulia hapendi mambo mengi, katulia hapendi mambo mengi. Huyu akaja akasema pia kwamba Mungu akulinde da Paula na kupenda we pamoja na mtoto wako. Kwa mwanamke yoyote aliyewahi kuzaa hawezi kumshangaa Paula kulea isipokuwa usipotulia mtoto kumwachia wadada wa kazi kila siku haipendezi. Kwa sasa kwamba kutulia katulia hadi raha. Anasema huyo ndo anajua nini maana ya kuitwa mama.